Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo tukiwa tunazungumzia tatizo la arthritis ama ukipenda baridi yabisi. Tumezungumza mengi tu na pia tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Maswali yako umeyatuma, daktari amejaribu kuyazungumzia hapa na pale, na bado tunaendelea tukiwa tuko katika kipindi cha Lala Salama. Kuna jamaa hapa anaitwa Peter Kanye anasema niko na mama yangu ana miaka 85, tumepiga picha na akaambiwa afanye upasuaji kwa sababu ya umri wake, anafanyiwa operation akiwa na miaka 85. Nadhani hapa wasiwasi wake ni kwamba mamake ana umri mkubwa zaidi. Kwa hivyo operesheni hii ambayo Masi amefanyiwa inaweza kufanyiwa pia kwa watu wazima ambao umri umesonga.
Hiyo upasuaji inawezekana kufanyiwa kwa watu ambao wako na hiyo umri, hata hiyo mama ambaye ako na miaka 85. Lakini cha kwanza ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba huyu mama anaweza stahimili upasuaji. Manake inaweza kuwa kwamba ako na magonjwa mengine mengi kama ya moyo, anaweza kuwa na shida ya kupumua, ama anaweza kuwa na shida ya figo, ama ugonjwa wa sukari. Hizo zote lazima tupime, tuhakikishe kwamba hayachangii kwa huyu mama kuwa mlemavu ama kutoweza kutembea. Tukihakikisha kwamba hali yake ya kawaida ama sehemu zingine za mwili zinafanya vizuri, hapo ndio sasa tunaweza himiza kwamba anaweza fanyiwa upasuaji. Nyingine ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba sio kiungo kimoja tu ndio iko na shida. Tukishaona kwamba viungo fulani vya mwili vina muathiri zaidi kutoweza kutekeleza kazi yake ya kawaida, kama kuenda chooni kujisaidia, ama kuenda angalau kuswali, ama angalau kusalimia wajukuu wake, ama kusimama hata kupokea wageni. Sasa hiyo ni maisha ya kawaida ambapo kama hapo inakuwa changamoto maishani yake, hapo sasa ndio tunaweza fanya upasuaji kulingana na vile hali ilivyo. Kwa hivyo ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hana shida nyingine yoyote ile.
Okay.
Ikiwa kama hana shida yoyote, hata mwenye miaka 90 bado anaweza kafanyiwa. Ya maana ni kwamba hautaki kuweka binadamu akae kwenye ile hali ya kusema kwamba tumekusahau, hawezi tembea tena, umekuwa mzee. Hamna. Kama huyu mtu anaweza simama na kutembea, mbona asisaidiwe?
Kuna watu wanasema kwamba uchungu sio hali ya maisha. Penye uchungu lazima papate tiba.
Tiba.
Haya, nije kwako Betty. Dakika zimebakia ni chache mno, tunamalizia malizia. Pengine katika meza yako ni kipi ambacho ungependa watu wazingatie zaidi katika kujikinga na ugonjwa huu, katika kuudhibiti na pengine katika kujaribu kuuzuia kabisa?
Asante sana. Kuna yale sikuwa nimetaja wakati ule mwingine. Sasa kwa nini tuna fried food, deep fried foods zinachangia sana inflammation rate kwenda juu. Kwa hivyo kama una arthritis, makali yake yatazidi kuwa mabaya. Kwa hivyo kama unaweza kuepuka those deep fried foods and junk ni vizuri zaidi. Kuna yule anauliza kama ana arthritis, kuna baridi wakati sehemu ambayo yuko anaweza kufanya nini? Kule kuvaa socks kama Masi alivyoelezea inachangia kukupa joto na kwa hivyo inapunguza makali ya uchungu. Lakini kama ile arthritis ni gout arthritis, ile high uric acid, then green vegetables kwa kiasi kikubwa hazitaweza kumsaidia kwa sababu zitakuwa na high purine production pamoja na ile nyama, na kwa wengi pia trigger ya hiyo effect ya pain kwa uric acid ni kwa sababu ya kuna zile gluten, ile chakula ya wheat kwa kiasi, ngano kwa kiasi cha juu. Kama ni uric acid zile atapunguza. Lakini pia kwa uric acid cha muhimu ni punguza nyama nyekundu, ulaji wa nyama nyekundu, punguza uzani wa mwili wako na punguza kutumia vileo au uache kabisa, utapata reprieve.
Ama caffeine.
Ama caffeine pia. Na kama tunataka, mtu alikuwa anauliza zile omega 6 tutazitoa wapi? Kuna seeds. Hapa naona kuna chia seeds, lakini seeds ni za aina nyingi. Seeds ni mbegu za aina nyingi. So kuna chia seeds hapa, lakini mara nyingi tunakula melon, tunatupa zile seeds. Tunakula pumpkin, Malenge, tunatupa zile seeds.
Malenge.
Na unaweza ukaziosha, ukazikausha vizuri, ukazichoma, ile roasting, na ukazila na zikakupa hizo omega 6. Alafu tulivyosema pale kwa omega 3, then fish and nuts zitakuwa High in those ingredients, but uzitengeneze kwa njia nzuri. Then kuna banana based products kama plantains, kama matoke, kama banana ile real, hii ya kukula ripe banana, zina both magnesium and potassium ambazo zinasaidia ku maintain the integrity ya ile bone density yako. Baada ya kusema hayo yote, kwa ku summarize ni kwamba healthy diet balanced for your needs is very important. Yani ule chakula balanced diet. Usije ukasema kwa sababu nimesema ndizi, sasa wewe utakuwa unakula ndizi peke yake kila siku.
Kama leo najua ni siku ya ndizi ulimwenguni, sasa watu
Ndio sasa watu wakisikia kisia anasema basi ndio huyo sasa ametwana. So just be balanced and seek help at the right place na kwa mtaalamu, usije ukajiambia mambo.
Sawa sawa. Masi, kauli ya mwisho tunapomalizia, pengine ungemshauri vipi, ungemweleza vipi yule anayekutizama wewe ukiwa mmoja wa wale ambao wameathirika na tatizo hili? Mwanzo umepimwa, kwa hivyo huna wewe arthritis kwa sasa, kumaanisha inapona
Sina arthritis kwa sasa. Kwa upasuaji.
kwa upasuaji tu. Haya, kauli ya mwisho
Kwangu ni kuwahimiza watazamaji, fuata ushauri wa daktari. Na kama una uwezo usiogope kufanya upasuaji, your quality of life inabadilika. For example, kama kitambo singeweza hata kuketi kama nimekunja mguu hata kwa matatu, na sasa ninaweza. So tusiogope surgery, kama una uwezo na imefika that stage 4, please go for it.
Daktari, kauli ya mwisho.
Sina mengi ya kusema ila tu kwamba msinyamazie maumivu. Ukiwa na maumivu, tafuta tiba, na tiba ni kuenda kwa wale ambao wanaweza elewa hiyo mambo yako, usaidiwe. Kwa wale wanataka kuwasiliana na sisi, tunapatikana kwa urahisi, haina ngumu. Mwanahamisi ndio anaweza eleza mengi, na tunapatikana wakati wowote. Asante.
Na Beti, na wewe mbali na kutuambia tu tule tuzingatie balanced diet na nini na nini kuhusiana na ugonjwa wa arthritis, ungemshauri vipi yule ambaye ana matatizo hivi sasa, anaumia na anapata tabu tu?
Usiwe daktari wako. Wengi tunasikia maumivu, tunaenda pale kwenye chemist tunajinunulia dawa, bali na kujipa wrong diagnosis, kwa sababu unaweza kuwa unatibu arthritis na si arthritis, utajipa shida nyingine. Wengi wamepata shida ya ulcers ama gastritis kwa sababu ya kutumia madawa ya kutoa uchungu bila kujua kwamba anatoa hiyo uchungu kwa njia gani. So tufuate mashauri ya mtaalamu.
Naam, asante sana. Kufikia hapo basi hatuna la kuongezea ila kusema shukran kwako wewe mtazamaji kwa kuweza kufuatilia, kutizama na kushirikiana nasi kwenye kipindi cha leo, ikiwa tulikuwa tunaangazia tatizo la arthritis. Kwa wageni wangu niseme asanteni sana. Masi, shukran kwa kuweza kuja kutueleza safari yako uliopitia mpaka hadi sasa. Najua kuna mtu ambaye umemtia matumaini kwa namna moja au nyingine. Daktari, asante sana pia kwa muda wako kuweza kuja kutupatia mawili matatu kuhusiana na haya, bila kusahau dada Walishe, umepata jina jipya leo, dada Walishe. Asante sana pia kwa muda wako ambao umetumia kuja hapa. Kutoka kwangu mimi Mwanahamisi Hamadi sina la ziada ila kusema shukran. Tukutane tena wakati mwingine, muda usiokuwa mrefu mwenzangu Swale Mdoe atakuwa anakuletea taarifa kuu. Ananiambia ameshaingia babu, ni vile kamera ziko upande huu lakini ungemuona. Kwa hivyo usende mbali, taarifa kuu zinakujia muda usiokuwa mrefu. Kwa heri.